Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho iliyo ndani yake? Maana yake roho yako inayajua mambo yako, si ndivyo?
It means your spirit knows your things.
Roho yako inaelewa yaliyo ndani ya moyo wako.
Your spirit understands the things that are in your heart.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila ni roho wa nani? Wa Mungu.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Kwa nini hatukuipokea roho ya dunia?
Why did we not receive the spirit of the world?
bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Ndiyo, hatukupokea roho ya dunia kwa sababu tukipokea hii roho ya dunia hatutajua yale mambo ambayo Bwana ametuandalia.
We don't receive the spirit of the world. Because if we receive the spirit of the world, we cannot know the things that the Lord has prepared for us.
Haleluya. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is anyone understanding?
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Ndio maana lazima tuzaliwe mara ya pili ili tupokee roho wa Mungu.
That's why you must be born again to receive the Spirit of God,
Amen. Ili tupokee roho wa neema ambaye ana kazi ya kutukirimia, ana kazi ya kutupa, ana kazi ya kutuzawadia yale mambo ambayo Bwana ametuandalia, yale mambo ambayo Yesu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu.
to receive the Spirit of grace that has worked to give us freely, to give us freely, to give us the things that the Lord has prepared for us, the things that Jesus has prepared for our lives.
Haya ni mambo ya kipekee, ni Mungu ameandaa.
These are special things that only God has prepared for us.
Haleluya. Ni mambo gani Bwana ametuandalia? Yeremia 29:11.
What are these things? Jeremiah 29:11.
Yeremia 29:11
Wakorinto umesoma hadi mstari wa ngapi?
wa 12.
12.
Ndio.
Utarudi baadaye huko. Yeremia 29:11. Mambo gani ambayo Bwana amekuandalia?
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi.
Na wewe nifungulie Biblia Good News unisomee.
Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, humpa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia, asema Bwana.
For I know the plans I have for you, says the Lord.
Mwambie jirani yako, Mungu anajua mawazo anayoniwazia.
Say, God knows the thoughts that he thinks of me.
Biblia inasema nayajua mawazo ninayokuwazia wewe, katikati ya changamoto, katikati ya hali ulionayo, ninayajua mawazo ninayokuwazia.
The Bible says, for I know the thoughts that I think towards you. In the midst of challenges, in the midst of the situation that you have, I know the thoughts that I think towards you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Biblia Good News.
You hope in I alone know the plans I have for you. Plans to bring you prosperity and not disaster. Plans to bring you about the future,
Anasema ninajua mipango ninayoipanga kwa ajili, na si ni mipango ya kukufanikisha, si ndivyo? Kukufanya ufanikiwe.
to bring you prosperity.
Umenielewa vizuri?
You understand me?
Kuna mtu ananielewa?
Is anyone understanding?
Mungu anasema mipango au mawazo nilionayo ni ya kukufanya wewe ufanikiwe kiroho na mwisho kimwili.
God says, the plans or the thoughts that I have is to make you prosper in spirit and lastly in flesh.
Haleluya. Kuna mtu anielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Mawazo ya Mungu ni kukufanya wewe ufanikiwe.
The thoughts of God is to make you prosper.
Sasa chochote kinachokuja kinyume na haya mawazo, maana yake akijatoka kwa nani?
Anything that comes against those thoughts, it means it did not come from God.
Kwa Mungu. Na tunapataje kuyajua mawazo ya Mungu?
How do we know the thoughts of God?
Kwa sababu kuna Roho anayetufunulia, anatupa uhakika.
It's because there's the Spirit that reveals them to us. It gives us assurance.
Haleluya. Roho Mtakatifu anatupa uhakika Ndani ya roho zetu.
The Holy Spirit gives us In our spirit.
Anatamka haya mambo kwenye roho zetu.
He declares In our spirit.
Anatamka haya mambo ndani ya mioyo yetu.
He declares In our heart.
Na anapotamka, anataka kinywa chako kianze kutamka kile kile ambacho yeye amekitamka.
And when he declares, wants your start to confess the exact same thing In other words, when you declare that he did not
Kwa lugha nyingine, ukitamka kile ambacho hajakitamka, hakiwezi kikatokea kwenye maisha yako.
It cannot happen into your life.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is there anyone understanding me?
Anataka ukiri wa kinywa chako uwe ni kile ambacho yeye amekizungumza ndani.
He wants the confession of your mouth to be that thing he has already spoken
Maana yeye anaanzisha kwanza, halafu wewe unafuata.
Because he starts, and then you follow.
Hataki wewe uanzishe, halafu yeye ndo ashirikishwe.
He does not want you to start, and then for him to be involved.
Anataka yeye aanze, halafu wewe ufuate.
He wants to start, and for you to follow.
Maana yeye anajua leo unatakiwa upate nini, anajua kesho unatakiwa upate nini, na unatakiwa ufanye nini.
Because he knows today what you want and he knows tomorrow what you are supposed to have, and what you're supposed to do.
Kwa hiyo hataki uanze, anataka aanze, halafu wewe uungane naye kusema na kufanya kile anachokitaka.
So he does not want you to start. He wants to start, then you go with him and to do what he wants.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Kwa nini watu wengi kuna vitu wanatumia nguvu nyingi sana?
Why are a lot of people using a lot of effort?
Kwa sababu wanaanzisha wao.
Because they begin them by themselves.
Amen. Unapoanzisha wewe unatumia nguvu nyingi sana, kwa sababu hakuna kitu kinachokusaidia.
When you start by yourself, you use a lot of power. Because there's nothing that is helping you.
Haleluya. Lakini ukimwacha yeye akaanza, maana yake unatengeneza mazingira ya wewe kutokutumia nguvu kubwa, maana kuna uweza ndani unaokusaidia kusababisha hilo jambo litokee kwenye maisha yako.
But if you let him start, it you're making environment for you not to use a lot of effort. Because there's effort that helps you to cause that thing to occur into your life.
Sema amina.
Say amen.
Kwa nini? Anayajua mawazo.
Why? Because he knows the thoughts.
Kila ninapokuwa nikiamka asubuhi, moyo wangu una neno moja, unajua ya kwamba Bwana unaniwazia mema.
Every time when I wake up in the morning, my heart has only one word, that the Lord, He has good thoughts of me.
Haleluya. Unaniwazia mema.
He has good thoughts of me.
Kwenye hii changamoto, kwenye hii hali, ninajua ya kwamba ananiwazia mema, na ninaacha anipe wazo, ninaacha aseme jambo kwenye moyo wangu litakaloleta mabadiliko kwenye maisha ya kwangu.
In this challenge, in this situation, I know that He has good thoughts. And I let Him speak the thing in my heart that will bring changes into my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa yule mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili,
So the person who is not born again,
na kuna watu wamezaliwa mara ya pili lakini hawajampa nafasi huyu Roho Mtakatifu ndani yao.
and the people who are born again, but they did not give him a chance, this Holy Spirit in them, someone, his character is seen.
Amen. Yake hii inaonekana anapokuja ndani ya moyo, anaweka wazo la upole, anakuambia mwanangu, mazingira yasikusumbue, hapa kuna njia, hapa inawezekana.
When he comes into the heart, he puts an advice of kindness, and he said, my child, don't let the environment trouble you. There is a way. It is possible.
Halafu kuna sauti nyingine kutoka kwa adui na kwenye akili yako inakuja ndani yako inakuambia itawezekanaje?
And there's a voice of the enemy into your mind. It comes to you and says, how is it possible?
Mazingira, angalia.
Look at the environment.
Angalia mipango hii, angalia unachokifanya.
Look at the plans. Look at what you're doing.
Kwa hiyo kuna hali inakuja kutoka nje inakuonyesha mazingira ya kazi, inakuonyesha hali iliyokuzunguka, inakuonyesha watu waliokuzunguka, inakuambia hautaweza.
So there's a situation that comes from outside. It shows you the environment of the world. It shows you the situation surrounding you. It shows the people surrounding you. And it tells you, let me talk to my daughter here.
Na binti yangu huyo hapa, simama juu.
Stand.
Wewe simama juu. Wewe nimekushtukiza eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mfano wewe hapa,
For example, you,
Mungu anakuwazia mema sana,
God has good thoughts for you.
na sauti ya Mungu ndani yako
And the voice of the Lord in you,
huwa inakuelekeza sana, ila sasa mazingira yaliyokuzunguka yana sauti kubwa kuliko sauti ya Mungu ndani yako.
it instructs you a lot, but the situation surrounding you, they have a louder voice more than the voice of God.
Mazingira
The environment
yanakuambia we ni mpambanaji,
tells you that you are a person who hustles.
we una nguvu.
You have power.
Mazingira yanakushughulisha,
The environment pushes you to do things.
yanakufanya ushughulike kiasi kwamba ile sauti ya ndani ya Mungu inayozungumza nawe inakuwa haina nguvu.
They make you to hustle to the extent that the inside voice of God that talks to you, it does not have power.
Na hiyo ndo sababu ya mambo yako kutokufika mahali Mungu anataka.
And that is the reason of your things not to go where God wants them to
Amina.
Kwa adui anakuwa anafanya kitu kimoja kibaya sana.
be. So the enemy does one thing that is very bad.
Unatoka hatua fulani, ukifika hatua fulani, inatokea jambo, unarudi tena wapi?
Takes you from one step to another, and then something happens, and then you go back to from the beginning.
Mwanzo. Unaenda mahali, unarudi tena wapi?
You go someplace, and then you start from the beginning.
Mwanzo. Sababu nini? Ile sauti ya Mungu ndani yako haina nguvu tena.
The reason is the voice of God in you does not have power anymore.
Sauti yenye nguvu ni ya mazingira.
The voice that has power is the environment.
Mazingira yanakuwa na sauti nguvu kuliko ile sauti ya ndani.
The environment voice has a loud voice more than your inner voice.
Roho Mtakatifu kwa sababu ya tabia yake hana tabia ya kumlazimisha mtu jambo.
The Holy Spirit, because of his character, he does not have a habit of forcing someone on something.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amina.
Umeshasikia watu wanasema lugha, akanilazimisha, Mungu akanilazimisha.
When they say, and he forced me, and he forced me.
Roho Mtakatifu hana hiyo tabia.
The Holy Spirit does not have that
Amen.
Amina.
character.
Hana tabia ya kufanyeje?
He does not have a character of forcing.
Ya kulazimisha. Ndio maana ukiamua leo siendi kanisani, hakuchapi viboko.
That's why if you decide that today I'll not go to church, he does not beat you.
Amen. Ila anakuambia kwamba lakini sio vizuri wewe kutoenda wapi?
But he tells you that, but it's not good for you not to go to church.
Kanisani. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is there an understanding me?
Ndio maana ukifanya chochote ambacho hakipendi, yeye anahuzunika.
That's why if you do anything that he does not want, he feels sad.
Kwa nini anahuzunika? Kwa sababu anataka apewe nafasi.
Why is he sad? Because he wants to be given a chance.
Anahitaji mtu ajisalimishe.
He wants someone to surrender.
Amen.
Amina.
Anataka mtu ajisalimishe wapi?
He wants someone to surrender or submit to him.
Kwake. Very good. Ujisalimishe wapi?
Submit to him.
Kwake. Ukishajisalimisha kwake, halafu yeye anakuchukua anakotaka.
When you submit yourself to him, and then he takes you to where he wants you to be.
Haleluya. Sio mahali wewe unafanyeje?
Not to a place where you want.
Unataka. Maana kule unakotaka wewe ni nia ya mwili.
Because the place where you want, that is the thing of the flesh.
Kule unakotaka wewe ni nia ya mazingira na adui.
It is the plan of the enemy and the environment.
Ndiko anataka uende.
That's where he wants you to go.
Anataka uwaze kabisa.
That is, he wants you to think.
Anataka ufikirie kabisa.
He wants you to think about it.
Kila siku uone mambo kwa huo mtazamo.
Every day to see things based on that perception.
Lakini ukiangalia kwa mtazamo wa roho,
But if you look at the perception of the Spirit,
kwa muda mfupi sana maisha yako yatabadilika.
for a short time your life will change.
Amina.
Umenielewa vizuri?
You understand me?
Amina.
Kwa idadi ya watu waliofanikiwa duniani na utakuwa miongoni mwao.
But the amount of people who succeed in the
Amen.
Amina.
world will be among them.
Kwa idadi ya watu ambao ni matajiri duniani na wewe utakuwa ni miongoni mwao.
The amount of people who are very rich will be among them.
Amina.
Lakini vita kubwa ni mazingira yaliyokuzunguka.
But the main war is the environment that surrounds you.
Amina.
Roho yule
That spirit
anajua mambo tuliyokirimiwa na Baba. Haleluya.
knows the things that are given to free by the Father.
Anaelewa yale mema ambayo Bwana ameachilia kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yako.
Knows the good things that God has released for us.
Lakini
But
ile roho ya dunia, amen, ile roho ya ubinadamu
that spirit of the world, that spirit of humanhood
yenyewe haitaki habari ya yale mambo ambayo Mungu anayaleta kwenye maisha yako.
itself, it doesn't want the news of the things that God wants to bring into your life.
Amina.
Unanielewa vizuri, mtu wa Mungu?
You understand me, people of God?
Amina.
Ninafundisha huku naongea na wewe.
I am teaching while talking to
Amina.
Ni muhimu sana, itakusaidia.
you. It's very important and it will
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaketi.
help you. You may sit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa kuna maswali mengi unaweza ukawepo nayo, lakini wewe ukawa ndo sababu ya kutokufika mahali.
So there are many questions you might be having. But you might be the reason of you not going somewhere.
Kwa nini? Kwa sababu hautaki kusikiliza ule ukili wa Roho Mtakatifu.
Why? Because you don't want to listen. The declaration of the Holy Spirit.
Yeye anao ukili ambao anataka na wewe ukili.
He has a declaration that he wants for you to confess also.
Haleluya. Analo tamko analotaka na wewe ulitamke.
He has a declaration that he wants you to declare.
Mimi ninatamka kila anachokitamka ndani yangu.
That I declare what he declares in me.
Amen. Ninapotamka kila anachotamka ndani yangu, ndio maana lazima kitokee.
When I declare that what he declares in me, that's why it must occur.
Haleluya. Nikisema unaenda kufanikiwa, kinaenda kutokea kwa sababu ni yeye amekitamka na mimi nakitamka.
When I say you're going to prosper, it is going to happen. Because he's the one who declares and I declared it.
Haleluya. Sasa anataka ndani yako usikie basi hiyo sauti.
He wants in you to see that voice.
Ana namna nyingi za kuongea, lakini kwa namna hii moja anaweka wazo ndani yako.
He has multiple ways of speaking. But in this way, he has put a thought in you.
Kuna sauti ya upole unaisikia ndani yako, anaiongea.
There is a very kind voice in you, and he's speaking.
Nakumbuka wakati fulani
I remember some other time,
kuna changamoto fulani nilikuwa nakutana nayo.
there was a challenge I was passing through.
Siku hiyo nimekosa nguvu ya kuomba.
One day, I lost the power to pray.
Nimekosa nguvu ya kusoma neno la Mungu kwa sababu ya hali iliyokuwa mbele yangu.
I lost the power to read the word of God because of the situation that was in front of me.
Bwana Yesu saidie sana.
May Jesus help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona jirani yako anasinzia, muamshe tu.
When you see your neighbor dozing off, wake them up.
Amen. Mwambie tu amka. Amen.
Tell them wake up.
Asikie, kwa sababu vita ya adui hataki asikie.
For them to hear, because the battle of the enemy do not want them to hear.
Haleluya. Kwa hiyo uwe mlinzi wa jirani yako. Amen.
So be the protector or the guard of your neighbor.